Wajua wakati wa mahari vyakula tofauti hupikwa na vinywaji pia vina umuhimu wake. Gabriel Kudaka alikuwa Budalangi katika kaunti ya Busia na kutuandalia taarifa kuhusu sherehe za posa na umuhimu wake. Tazama.
Jamii za Wakikuyu na Waluhya zimekutana hapa kwa minajili ya kuhalalisha ndoa baina ya wanao, huku kila upande ukishuhudia utamaduni wa mwingine.
Lakini tunashukuru kwa sherehe ya leo kati ya familia mbili, moja ya Wakikuyu na Waluhya kuja pamoja kwa sherehe ya kufanya introduction ya our couples. Tunashukuru kwamba wamechukua nafasi yao kutoka mbali wakaweza kufika, na tumeweza kushukuru kuona tofauti kati ya mila zilizopo, kati ya mila ya Kikuyu na za Waluhya, hasa Wanyala.
Nilikuwa nimestaajabu sana kuona pombe ya mrija. Sijaiona, ni mara yangu ya kwanza kuona mrija, pombe inakunywa na mrija na watu wengi wanaikunywa pamoja. And what was amazing, mtu mmoja anavuta anapatia mwingine. So I was asking, they don't wash it, wanakunywa tu. I was shocked, I was laughing. But they told me it's the culture.
Wanapokuja wanabeba pombe ya kienyeji yao inayoitwa Moratina, ambayo tumekuwa na sherehe ya kuionja sote. Nasi pia upande wetu tumewapa pombe yetu ya Waluhya ambayo ni pombe ya mrija. Kwao ilikuwa ni pombe ngeni sana, lakini wote tumeweza kushukuru kuweza kukumbatia tamaduni mbili tofauti.
Sasa tena kuja hapa kuleta hii mahali ya my sister in law. Nimeona nyinyi tunaleta, mnatuitisha ng'ombe. Kwetu tunaleta, tunapeleka mbuzi. So nikastaajabu sana kuleta ng'ombe na nikastuka, ng'ombe mzima inatembea, sisi tunahesabu mambuzi.
Love is a beautiful thing brought about by two cultures. Today we are in Port Victoria, Lunyofu, Isiginga village, where we are seeing the Luhya culture and the Kikuyu culture coming together to just enjoy what it means to be one in love, to enjoy traditional marriage, but also to appreciate each other's culture.
Kila mmoja akabaki na mwingine katika mawazo na
Wanasema mwacha mila ni mtumwa. Kutoka Port Victoria, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, naitwa Gabriel Kudaka.